Katika ukusanyaji wa mapato, hifadhi ya taifa ya Mikumi imepanda na kushika nafasi ya 6 kutoka nafasi ya 14 kati ya hifadhi 16 zilizopo hapa nchini kutokana na ongezeko la watalii. Hayo yamebainishwa na kamishna mkuu wa uhifadhi wa Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA, Alhaji Musa Kuji, wakati wa maadhimisho ya miaka 60 ya hifadhi ya taifa ya Mikumi iliyopo mkoani Morogoro, na kusema kwamba kwa kipindi cha mwezi Julai na Agasti hifadhi ya taifa ya Mikumi imeingiza kiasi cha fedha shilingi bilioni 146, huku matarajio yakiwa ni kufikia bilioni 900 kwa mwaka huu.
Baada ya rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kucheza ile filamu ya Royal Tour, idadi ya wageni iliongezeka sana, na kwa hiyo mwaka 22/23 shirika liliweza kuingiza shilingi bilioni 337.5. Hali hii imeshamiri na kufikia mwaka huu wa ule uliopita 23/24 mpaka Juni, TANAPA imeweza kuingiza shilingi bilioni 410. Ni matarajio yetu kwamba tunaishi ndani ya kiapo, watumishi wa TANAPA tunaishi ndani ya kiapo tulichoapa kwamba tutazilinda maliasili kwa vizazi vilivyopo na vizazi vijavyo. Kwa azma hiyo mkuu na hadhara iliyoko hapa, kwa miezi miwili ya mwezi wa Julai na mwezi wa Agosti tumeingiza bilioni 146. Sasa tukasema kama tutaendelea na wastani huu kwa miezi miwili bilioni, tuseme bilioni 50, basi kwa mwaka huu tunaweza kuingiza bilioni 900 ambayo itakuwa ni trilioni kasoro 100, si ndio? Na mgeni rasmi ukijitolea kutupatia hiyo 100, basi tutakuwa tumeshatimiza trilioni.
Waziri wa Maliasili na Utalii Balozi Dr. Pindi Chana akizungumza katika maadhimisho ya miaka hiyo 60 amesema kwamba serikali ina mpango wa kudumisha utalii wa vyakula vya asili na kuongeza malango yanayoingia kwenye hifadhi hiyo, huku akitaja mpango wa ujenzi wa barabara itakayosafirisha wageni wanaopanda treni ya SGR kutokea katika kituo cha Kilosa.
Katika mwaka wa fedha 2023/2024 idadi ya watalii wa kitaifa waliofika nchini kwa kweli imeendelea kuongezeka takriban asilimia 96 kutoka watalii 922,000 mwaka 2021 hadi kufikia watalii 1,800,000 mwaka 2023. Aidha, mwaka 2023/24 jumla ya watalii takriban 138,000 wametembelea hifadhi ya taifa Mikumi, sawa na ongezeko la asilimia 198.48 kutoka watalii 46,517 waliotembelea hifadhi hiyo kwa mwaka 2020/2021. Tunaweza kupata wageni takriban 140 na kuhudumiwa kwa pamoja kutokana na maboresho na kuongezeka kwa miundombinu. Hivi sasa watalii wengi wanatumia train ya SGR kufika Morogoro na baadaye kupata usafiri hadi hapa Mikumi. Tumeona kabisa pamoja na utalii kuna utalii wa michezo. Kuna viwanja vya basketi, viwanja vya volleyball, lakini hata kuna suala la kuendesha baiskeli, sports tourism. Kuna utalii wa vyakula. Watu wanakuja kutalii kuonja chakula chetu cha Tanzania. Hivi ni vyakula ambavyo vinatoka shambani, haviwekwi kwenye friji. Huu pia ni utalii. Ni lazima tuendelee kuwa na mikakati ya pamoja katika kuimarisha usimamizi wa rasilimali zetu, hususan rasilimali za asili, kutoa huduma bora kwa wageni na kuimarisha miundombinu. Ndugu zangu, hivi sasa tunapata wageni wengi kutokana na mikakati tuliyojiwekea, kutokana na Royal Tour. Hivyo ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba huduma tunazotoa kwa wageni ni huduma bora. Vyombo vyetu vya usafiri Vyombo vya moto lazima viwe salama, lazima viwe vimekaguliwa, lazima viwe imara. Lakini pia maeneo wanakofikia wageni, watalii, maeneo ya kulala, iwe ni hoteli, iwe ni camp, iwe ni lodge, na kwenyewe lazima kuwe salama. Jamani, tujipigie makofi mengi sana. Pia serikali imepanga kujenga lango la kupokelea watalii watakaokuja Mikumi kwa njia ya reli ya kisasa ya mwendokasi SGR kupitia kituo cha reli ya SGR kilichopo kwenye mji wa Kilosa. Pale Kilosa kutakuwa na lango maalum la kupokelea watalii. Ujenzi wa lango hili utaleta chachu ya maendeleo kwa wananchi wa wilaya ya Kilosa, hususan kwa vijiji vya Myombo, Mbamba na Kilangali. Hapa wananchi watanufaika. Serikali kupitia mradi wa REGROW inaboresha viwanja vya ndege kuwa viwanja vya ndege vya kisasa katika eneo la Kikoboga. Hapa tumepita tumeona Kikoboga, sasa runway inaongezeka, lakini ujenzi wa malango ya watalii eneo la Doma na Kikwaraza. Tutaendelea kuwa na malango ya kuingilia. Ukitoka Mikumi kuna lango, ukitoka barabara ya Iringa unakutana na lango, ukitoka barabara ya Morogoro upande wa Morogoro na kwenyewe unakutana na lango.
Kwa upande wa mkuu wa hifadhi ya taifa ya Mikumi, kamishna msaidizi wa uhifadhi Agustini Masesa amesema kupitia utalii wa hifadhi ya taifa ya Mikumi, uchumi wa jamii zinazozunguka eneo hilo umeongezeka na wameweza kushirikiana na jamii kuwapa fursa za ajira, elimu ya uhifadhi, miradi ya maendeleo pamoja na kushirikiana na askari wa vijiji VGS kukabiliana na changamoto mbalimbali za wanyamapori wakali na waharibifu.
Katika miaka hii ya 60 tumeshuhudia ongezeko la watalii ambao wakati hifadhi ilianza kuwa na vitanda 78 pekee mwaka 1972, lakini tunapozungumza leo hii hifadhi ina jumla ya vitanda 386. Ongezeko hili la vitanda na watalii limechangia katika kuimarisha uchumi wa eneo letu na taifa kwa ujumla. Aidha, tumeweza kushirikiana na jamii zinazozunguka katika kuhakikisha kwamba hifadhi inawanufaisha moja kwa moja kwa kuwapa fursa za ajira, elimu ya uhifadhi na miradi ya maendeleo. Kuna vikundi vya kokoba, kuna kina mama tumewawezesha wanafuga kuku, kuna kina baba wanafuga ng'ombe, lakini kuna vijana wa VGS ambao tunashirikiana nao katika shughuli mbalimbali, hasa katika kupambana na tatizo la tembo ambao wanavamia wananchi wanaotuzunguka. Kwa hiyo wananchi hawa au jamii hii inayotuzunguka ni muhimu sana kwetu na tunawashukuru sana kwa ushirikiano wanaotupa. Vile vile napenda nishukuru serikali kwa kutuwezesha, tumeendelea kuboresha miundombinu. Kama ulivyoona mheshimiwa katika ziara fupi iliyofanya ndani ya hifadhi, tunajengewa uwanja wa ndege mkubwa kabisa, tunajengewa malango mapya ambayo yatawezesha sasa kurahisisha watalii wetu wanaoingia hifadhini, lakini tunaongezewa hosteli. Kwa hiyo tunazidi kuongezewa vyumba vya wageni wetu wanapokuja, basi wafili kweli wako wanalala hifadhini na wanafanya utalii ndani ya hifadhi. Tunapoadhimisha miaka 60 tunatambua changamoto zilizopo kama vile mabadiliko ya tabia nchi na ujangili ambao wananchi hawa wanatusaidia sana katika kutoa taarifa wanapopata taarifa kuna jangili au kuna mtu yeyote anataka kuharibu maliasili zetu. Hivyo nashukuru sana jamii hii kwa juhudi hizo wanazotupa na ushirikiano wanaotupa.